Nashukuru Mungu niko poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, mbona umepoa na leo mna kibarua?
Fresh kabisa, tena fresh. Niko hamna noma kabisa.
Kwata linakutisha.
Haiwezi kunitisha.
Wanasema kwamba mtakapokuja kwanza pale nusu saa kabla mchezo mtapigishwa kwata la hatari sana.
Kila mmoja na maoni yake kusema anatupigisha kwata, kwa sababu hizo kwata hatujaanza kuzichezea leo. Tushacheza sehemu nyingi sana na tunawabeba na defender zao kabisa, tunaondoka.
Na mnawachezesha wakati mwingine.
Hatuwezi kuwa na pressure na kweli kabisa.
Sema hivyo bana.
Wanakufa tena yani muda mchache sana.
Bana
Hizo kwata itakuwa za kwao, sio za kwetu.
au sio? Bana, kabla ya kuendelea kwanza hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Kombo.
Hasani Kombo.
Au mzee wa Simba.
Mzee wa Simba. Kwa hiyo kuna vijana, wewe ndo mzee.
Mimi ni kijana lakini kwa kupenda Simba na uongeaji, kwa hiyo nimepewa cheo cha kuitwa mzee wa Simba.
Umepewa cheo. Ndio. Bana, mzee wa Simba, una utazamaji mchezo dhidi ya JKT Tanzania?
Mchezo wa JKT na Simba kusema ukweli ni mchezo ni mgumu sana. Kwa sababu kila mtu yuko kwa kutafuta pointi tatu. Lakini kwa Simba ambao kwa sasa hivi iko na BENCHIKHA, ni Simba ambayo inatupa matumaini. Yaani muda wote inaweza ikabadilisha matokeo bila mtu kutegemea. Kwa hiyo JKT kwa Simba sijaona kuna ndoto ambazo zote za kuisababisha Simba itoke draw au wachukue pointi tatu. Yaani sisi kwa 95% ni pointi tatu tutazibeba pale pale kwenye kambi yao ya jeshi.
Sasa hizi tano zilizobaki hizi zinaenda wapi?
Hizi tano za kwao JKT. Hizo za kwao kwa kutushangilia, lakini sio kwa kusema warudishe magoli. Kwa kushangilia ushindi tunaobeba sisi. Kwa sababu pale hata kama watajaa wanajeshi, watajaa kwa sababu ya kuisupport Simba, sio kwa kuisupport JKT. Wao wenyewe wanajua kwenye moyo wao.
Bana, wewe unaweza ukaenda labda Simba inacheza pale Benjamin William Mkapa na timu nyingine, uishangilie timu nyingine kweli?
Unaishangilia, ujue moyo bwana ni msitu. Unaweza ukawapiga vigoma ukashangilia ukajua unaishabikia timu yako, kumbe unaishabikia timu pinzani.
Kwa hiyo JKT watakuwa upande wa Simba kesho.
Kesho ani asilimia kubwa wavae sare, wasivae sare, wavae bukta, wasivae bukta, lakini ukweli kwenye ule uwanja wao itakuwa uzinduzi ni wa kuharibia uzinduzi wao. Yaani si uzinduzi ule, tumepewa heshima kama wageni rasmi. Tunaenda pale kwa kusherehesha ile shughuli yao ya kuzindua uwanja, lakini pointi tatu ni kwa Simba Sports Club.
Yes, mwalimu wao, lakini wakati anafanya mahojiano na wanahabari alisema kwamba amepoteza alama nyingi katika michezo mitatu iliyopita, amepata alama moja. Hii ni nafasi kwao wakiwa katika uwanja wa nyumbani kuweza kuwaonyesha Tanzania kile ambacho wanaweza kufanya. Hamliogopi hilo kama wana Simba?
Kwa sisi wana Simba hatuwezi kuogopa kwa sababu sio yeye wa kwanza kuongea hivyo. Walimu wengi wanaongea wanapokutana na Simba. Kajeruhiwa huko, akija kwa Simba anaona ndio pa kuokotea point. Ila Simba nataka nikueleze, Simba itabaki kama Simba popote pale. Hata tuwe tumefungwa goli ngapi, tuwe tumepoteza mechi ngapi, lakini Simba hairudiagi makosa siku zote. Kwa hiyo hiyo point wanaosema wamepoteza point, wanataka kuja kuzinduka kwenye uwanja wao, bado mimi naweza nikasema wanakuja kusinzia kwenye uwanja wao. Kwa sababu Simba kwa dakika tunazoenda nazo au muda tunaoenda nao haitaki kufanya masiala kabisa. Yaani hatuwezi, yani sasa hivi hatutaki kutoa draw. Tunataka kuhakikisha iwe ni dakika 92, dakika 91, lakini pointi tatu zirudi Msimbazi ili kuweza kutafuta ile kombe lilipo. Kwa sababu tunajua upande wa pili wamelificha tu. Ila litawekwa hadharani pale yenyewe mnyama atakapoonyesha zile kucha zaidi. Kwa hiyo JKT mimi naweza nikasema mwalimu wao anajifurahisha kuwapa matumaini washabiki wao ili waweze kujaa, kwa sababu ukiangalia uwanja wenyewe ule, yani tunaweza tukasema tu waingie JKT tu. Hata sisi Simba tukibaki nje mashabiki waingie wao washangilie, washangilie, wamalize mate, mapovu, lakini mwisho wa siku mageti yatafunguliwa Simba akitoka na pointi tatu.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo wanasimba wamekuwa wakijifakharisha navyo ni namna ambavyo mwalimu Abdelhak BENCHIKHA amekuwa akifanya. Wewe binafsi ndani ya Simba yako sasa hivi unavyoitazama, kipi ambacho kimekuwa kikikuvutia zaidi?
Kwa kweli mimi kwa kocha huyu alokuja BENCHIKHA, kwanza kitu ambacho nafurahi au najivunia ni ule upangaji wake. BENCHIKHA hawezi kumwangalia nani kakaa kwenye benchi au nani ana jina ndo acheze, ambaye hana jina abaki kwenye benchi. BENCHIKHA anaangalia kila mmoja acheze, aonyeshe juhudi zake na aonyeshe kiwango chake, ili siku na siku akionekana BENCHIKHA akisema yule bwana hafai, basi hawezi kumlaumu.
Kwa hiyo BENCHIKA sasa hivi haangalii majina, haangalii Chama, haangalii sijui, hawezi kuangalia huyu ni nani, ni Inonga au ni Shemaloni au ni nani au ni Mzamiru au Nkanuti.
Unamtaja Chama wenzako hawatokuelewa mzee.
Mimi hawezi, sio kwamba hawezi kunielewa. Chama ni mchezaji mzuri, ila Chama alikuwa anataka kufanya kama Simba, yani ni ya kwake, ni ya kwake.
Kuchezea sharubu za Simba.
Hajajua Simba ina yenyewe. Yule ni mgeni tu anakuja kuvaa jezi ya Simba kuifanyia kazi, akichoka anaondoka na kuja mwingine. Kwa hiyo Chama kufanywa na BENCHIKA vile au kuwekewa biti na BENCHIKA kumeenda kumzindua akili yake kuwa kocha anataka nini kwangu. Kocha hataki utozi kwangu. Kocha hataki ustaa kwangu. Kocha anataka timu ishinde ili tusonge mbele. Sio tuangalie jezi imevaliwa Chama basi hata kama akifanya lolote tunashangilia tu, hapana. Hatuangalii majina ya watu, tunaangalia timu yetu ifike wapi. Tufanye kitu gani cha maana ili timu izidi kutangaza nchi, kwa sababu hakuna timu nyingine inaweza kutangaza nchi zaidi ya Simba. Kwa hiyo Chama kasharudi kwenye mstari wa BENCHIKA anaotaka. Ndio maana unamuona Chama sasa hivi ananyimbulika kila sehemu, anakimbia, anatafuta mpira, anajitahidi kufanya kila kinachotakiwa. Ila tu mimi ingekuwa nina uwezekano wa kukutana na Chama, ningeweza kumwambia tu bwana, nafasi unazozitengeneza, unafika golini, unagaragaza watu, unaacha watu wazima na ndevu zao wanatambaa kama watoto wadogo. Basi kuna umaliziaji, sio lazima umpe mwenzako pale, unaweza tu kuingiza nyavuni mwenyewe na ukafanya mambo yako.
Ana kazi yake kulainisha lainisha vitu bwana.
Kulainisha ndio, lakini sasa unapoona umelainisha mlenda ushateleza vya kutosha, basi unaweza tu kusukuma hata vidole vyako viwili vya miguu, ngoma ikaenda ndani. Unajua kuna ile
Wewe unafurahi sana kumuona Chama akifunga, ndio hicho unachotakiwa.
nafurahi, alafu pia nafurahi na vitendo anavyofanya. Sababu Chama hawezi kukufunga, hawezi kutoa assist bila haja kutesa. Lazima akutese kwanza. Akukumbushe enzi ulivyokuwa tumboni ukazaliwa kwa mama yako, unatakiwa utambae vipi au ukae vipi au utembee vipi. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri sana, ana kipaji kusema kweli, na anaojua mpira, hatumii nguvu, anatumia akili. Lakini mtu mwingine unakuta sehemu kama zile za Chama unakuta badala atumie akili yeye anatumia manguvu, basi unakuta anaharibu kila kitu. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu inatakiwa atoe maamuzi yeye mwenyewe. Kuna kutoa pasi na kuna kufunga mwenyewe. Kwa hiyo Chama ni bonge la mchezaji, na pale ni kiungo ambaye ni tishio kwa mabeki au ni tishio kwa viungo wengine wa timu pinzani. Kwa hiyo Chama yuko vizuri na tunashukuru Mungu karudi kwenye mstari, na timu sasa hivi ninaiona kila mtu anacheza, kila mtu anapewa nafasi. Kusema ukweli kesho yani wasubiri tu kuwa gharika litawafunika. Hawatajua kwamba kambi gani imetekwa au wanajeshi wangapi wamewekwa chini ya ulinzi. Yaani watajikuta paka mkubwa wao basi hajui pa kutokea ni wapi. Yuko chini ya ulinzi.
Ulinzi wa Simba.
Anaona ulinzi wa Simba, sio ulinzi yani ni chini ya ulinzi ya nchi nyingine, ulinzi wa Simba Sports. Kwa sababu tunaenda kupeleka majonzi pale. Yaani masikitiko makubwa.
Bana, masikitiko makubwa. Wewe umeona goli ngapi? Mbona sema majonzi, masikitiko makubwa hivi?
Mimi siangalii goli nilizokuwa nazo. Mimi naangalia kichapo ninachoenda kutoa.
Hicho kichapo cha goli ngapi?
Hicho kichapo kesho, kusema ukweli, unaweza ukanikumbuka ndugu mwandishi. Hata kama hatujaonana, lakini sura ukiangalia sura unaweza kukumbuka.
Nitakuja hapa hapa.
Kesho kweli JKT amechezea sana, atakula goli 3. Hizo nyingine zikizidi hizo sasa ni sifa za Simba tu. Lakini kwa goli 3 atakalishwa pale. Iwe uwanja una magugu, iwe una mashimo, sisi tutapanda tu.
Hifadhi maneno.
Mimi nahifadhi maneno, ndio maana uaga naongeaga vitu vyangu na vingine ninahifadhi nyuma ya mgongo. Sababu najua mimi siwezi kumaliza silaha zangu zote.
Kwa hiyo hapo, kwa maana hiyo kuna goli umezificha huko nyuma.
Na ndio maana nikakwambia simalizi silaha zote. Ujue mpinzani unapopigana naye au adui unapopigana naye, huwezi kumuonyesha mbinu zote. Lazima kuna mbinu moja ya mwisho utakaomaliza nayo ili biashara ifanye nini? Iishe. Kwa hiyo JKT nawaonea huruma, bora wangekutana hata na Mtibwa, wangepanda kidogo na hizo point wanazozitaka. Lakini kukutana na Simba anayetaka kumshusha mtani wake, yani sawa sawa na kwenda kuchezea transformer ikiwa umeme umerudi. Inakuwa ni shida kweli. Kweli kabisa.
Hii kuchezea transformer umeme ukiwa umerudi ni nini?
Yaani hiyo ni sawa sawa ni unapoenda kuchezea transformer umeme ukiwa umerudi, yani kinachotokea unaweza usirushwe mpaka kule, ila pale pale tu kakauka, afu watu wakatafuta matone ya damu hata leo baki hayaonekani. Ndio sawa sana kukutana na Simba. Simba ni mnyama ambaye ni mkali sana. Hata huko polini wanamjua. Akiunguruma waga wanyama wote kwanza wanachungulia huyu mzee yuko wapi? Yuko sehemu gani? Wakishaona tu anajua mwenye msitu kaingia. Kwa hiyo kila mtu atatafuta pa kwenda ili ampishe mfalme apite. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wenye timu zao wanazoshangilia kwamba wao wanajua sana kufunga, wana timu bora. Sizitaji, ila wana timu bora na vikosi bora. Basi sio wanaotuita sijui Timu mbovu wanafufuka. Basi wakumbuke kama tunaweza kufufuka basi tuna kalama za Mwenyezi Mungu. Sababu kama nabii anaweza akafa afu akafufuka, sasa huo ni karama za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasubiri kwamba kijiti walichokishika mpaka sasa hivi kishaliwa na Simba meno kadhaa. Yaani muda mchache tu kitavunjika. Alafu ndo tutaulizana, tutawapa mic, hebu tangaza nani atakuwa bingwa, nani atakuwa mshindi wa pili, nani atakuwa mshindi wa tatu. Hizo ni mbio tu blaza, ambazo mbio huishia kwenye, yani mbio za sakafuni tu hizo.
Shia ukingoni.
Ukingoni, ukifika ukingoni pa kudumbukia upaoni, pa kuruka upaoni, lazima ukubali tu, mwambie basi Simba yeye fanya unavyovitaka tu.
Anakula tu mnyama.
Anakula tu, anakula tu.
Bana, kwa kumalizia neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwa mashabiki wa Simba Sports mimi napenda niwaeleze kwamba siku zote ukitaka kunywa maji usisikize kelele za chura. Ukisikiza kelele za chura huwezi kunywa yale maji. Kunywa maji, maliza kiu yako, endelea na safari. Kwa hiyo wanaosema kwamba timu yetu ni mbovu au wachezaji wetu ni wabovu, sijui nini. Ujue kuna wengine washaleta wachezaji wao lakini mpaka sasa hivi hawajulikani kwamba ni nguzo za umeme pale mbele zimekitwa kupeleka mawasiliano au ni nguzo za umeme za kugawa umeme au za kugawa mgao umeme, hatujui. Lakini bora sisi tumeleta wachezaji kadhaa na mpaka sasa hivi tushawaona kwamba hawa wachezaji wanakwenda kuinufaisha Simba, wanakwenda kuonyesha kwamba safu ya ushambuliaji itakuwa ni hatari. Kwa sababu bado hawajaelewana vizuri, lakini kwa nilichokiona tu timu yote inayosogea sasa hivi ikipata sare inashukuru Mungu. Kama Azamu kashukuru Mungu. Azamu ameshukuru Mungu kwa sababu ndio hicho ninachorudi kwa Chama kwamba Chama angetoa maamuzi pale, Azamu sasa hivi ingekuwa anasikitika. Hata zile koni zao angeuza.
Bana, shukrani sana bana mzee.
Hamna shida ndugu yangu.
Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Hassan Kombo au mzee wa Simba.
Sani Kombo, mzee wa Simba. Bana, hii ni Simba Fans TV. Kwanza pia umejisikiaje kuongea ndani ya channel ya mashabiki wa Simba?
Bwana, kwanza mimi nafurahi sana. Kwanza kuchaguliwa kuja kuongea hapa, kwanza nimejiona kwanza yani nina nguvu zaidi. Yani nina nguvu zaidi ya hizo nilizokuwa nazifikiria. Nimeshukuru, nimekuja, nimeongea na nyie, nimewaona na kuna wanaoniona huko ninavyoeleza. Kama kuna vingine nimewakwaza au nimeenda tofauti, binadamu sijatimia. Ila nashukuru na mzidi kututangaza na mzidi kuitangaza Simba izidi kukua zaidi. Na nyie Mungu awape maisha marefu tuzidi kuonana.
Bana, shukrani sana tu. Shukrani sana, tumeyapokea hayo. Haya bana.
Haya, asante.